Bana, baada ya ushindi wa bao 1-0 kati ya klabu ya soka ya Simba dhidi ya Vipers, kumeibuka maneno mengi kwa social media licha ya ushindi huo, na Simba imeonekana kwamba haikucheza vizuri licha ya kupata alama zote tatu. So far, moja kati ya watu ambao wamezungumzia hiyo story ni Shaffih Dauda ambaye kwenye kurasa wake wa Twitter, ambaye amerepost pia kwenye Instagram page yake, amesema ni bahati tu Simba imeikuta Vipers na yenyewe ikiwa dhaifu. Pamoja na ushindi, Simba imeonyesha kiwango cha chini sana. Hayo ni maneno ya Shaffih Dauda baada ya dakika zote 90 kumalizika. Maneno ambayo Ahmed Ally ambaye ni afisa habari wa Simba ameposti na kuandika, Digala unatuchanganya mashabiki wako. Si wewe ndo ulisema tujifunze kwa Vipers? Kwa hiyo ulitaka tujifunze kwa watu dhaifu au hukufanya utafiti kujua Vipers ni watu wa aina gani? Sisi tunakaribia robo finali. Hayo ni maneno ya Ahmed Ally akijibu hicho ambacho Shaffih Dauda amekiandika kwenye ukurasa wa Twitter na akaposti pia kwenye ukurasa wake wa Instagram. So far, mashabiki wengi hawajaridhishwa na hichi ambacho Simba wamekionesha, lakini nimejaribu kuangalia ni sababu zipi ambazo zimepelekea mashabiki kutoridhishwa, kwa sababu ukiangalia Simba ilicheza mpira mzuri sana dhidi ya Horoya katika mechi ya kwanza ya kundi, lakini haikupata matokeo, ikaishia kupoteza bao 1-0. Lakini pia Simba haijacheza vizuri sana dhidi ya Vipers, lakini wamepata alama tatu. Mashabiki hao hao wanalalamika. Je, sababu ni kipi? Mimi naweza ku-identify sababu moja tu ambayo inapelekea haya ambayo yanatokea kutokea, yani hizi lawama kwamba hatujacheza vizuri despite ya kupata alama tatu na Simba sasa ina alama 6. Ukitizama mashabiki wengi bado wana ile trauma ama memories katika mashindano yaliyopita. Yani ukizungumzia kampeni ya msimu uliopita ambapo Simba ilikuwa kwenye hatua ya robo finali, iliishia hatua ya robo finali kwenye Confederation Cup, lakini pia Simba ile ambayo ilifika hatua ya robo finali ikiongoza kundi, na Simba ile nyingine ya kina Emmanuel Okwi ambayo ilifika robo finali baada ya kuifunga AS Vita katika dimba la Benjamin Mkapa na ikaenda kutolewa robo finali na TP Mazembe. Bado watu wana zile memories kwamba huwa kwa Mkapa hatoki mtu, huwa hivi na hivi, hivi Simba imekuwa ikifanya vizuri hivi na hivi. Bado watu wana zile memories, lakini kinachotakiwa kubadilika ni kwamba sasa hivi timu imebadilika, kuna sura nyingine mpya kwenye timu, kuna kocha mwingine, falsafa ni nyingine, wapinzani ni wengine na mambo mengi yamebadilika. Leo Simba jana ilikuwa haina option hata kwenye bench ya kumuona ni nani ambaye anaweza kuja na kubadilisha mchezo, kitu ambacho kwenye michezo ya msimu uliopita ilikuwa ina option nyingi. Kina Bernard Morrison walikuwa kwenye bench, unaona akiingia anaweza kaenda kufanya jambo. Kuna mechi ambazo unaona wachezaji muhimu wanakaa bench, lakini jana unaona hata benchi la Simba jinsi ambavyo lilikuwemo. Kwa hiyo unaweza kuona hiyo ni baadhi ya mabadiliko ambayo watu wa Simba wanatakiwa wayakop ama wayazoee, kwa sababu ni changamoto ambazo watakuja kukutana nazo katika mashindano yanayokuja. Kwa hiyo Simba sio kwamba imecheza vibaya. Ukiangalia jana Chama alikuwa na nafasi almost angeweza kufunga hat-trick kwa sababu alibaki yeye na kipa mara tatu. Mara moja akafunga, mara mbili akashindwa kuzifunga na kipa aliweza kucheza. Kwa hiyo unaweza kuona kama Chama jana angefunga hiyo hat-trick, je, hawa watu ambao wanasema Simba ilicheza vibaya na Vipers ni dhaifu wangeweza kutoka na kusema maneno hayo? Unagundua hapana. Kwa hiyo it's just a matter of a game. Watu wa Simba waache kufikiria misimu iliyopita. Huu ni msimu mpya, una challenge tofauti. Wa stick na timu yao, wa stick kupata pointi tatu, na hiyo inaweza kuwasaidia zaidi kusonga mbele kuliko kutia mijadala ambayo haina msaada na timu, haina positive yoyote kwa timu. Zaidi inaweza kukatisha watu tamaa ambao wametia effort zao katika kuhakikisha wanapata matokeo. So far, la mwisho ambalo naweza kumalizia pia, swala la ratiba hizi za CAF inakuwa pia changamoto kwa Simba. Ukiangalia mechi zote za kimashindano haya hizi za Champions League ambazo Simba amecheza saa 1 jioni zina changamoto, zinakuwa ngumu sana. Refer pia mechi ya msimu uliopita ambayo Simba walicheza na Orlando Pirates, ilikuwa ni saa 1 ile mechi, ilikuwa ni tough, japokuwa Simba alishinda bao 1-0, lakini kila mmoja aliona kwamba ilikuwa ni mechi ngumu. Lakini refer kwenye mechi zote ambazo Simba amecheza saa 10, unaweza kuona hata RS Berkane ambaye alienda kushinda Ubingwa wa Confederation Cup alifungwa na Simba katika uwanja wa Benjamin Mkapa comfortably bao 1-0. Lakini pia unaangalia mechi nyingine zote ambazo Simba amekuwa akicheza, hata Mwarabu ambaye Al Ahly amekufa katika uwanja wa Taifa mara mbili, ni kwamba Simba alikuwa anacheza majira ya saa 10. Sasa hivi CAF wamekuja na taratibu nyingine, na nafikiri Simba wanakosa link nzuri baina yao na CAF kwa sababu sio kwamba mechi zote za Champions League zinachezwa saa 1, hapana. Mamelodi Sundowns wanacheza na Al Ahly mida ambayo jua linawaka kule South Africa. Kwa hiyo unaona ni link ambayo Simba wanaikosa na watu wa CAF kuhakikisha kwamba wanapata mechi ambazo yani inakuwa ni advantage kwao. Kwa sababu gani? Waarabu wao wanacheza usiku, usiku kwao ni advantage, ndio maana timu zetu zikienda kule zinapata shida sana kucheza usiku. Kwa hiyo Waarabu wanaichukua hiyo advantage, lakini kwetu sasa hivi advantage inaonekana kupokwa. Ndio maana unamuona Raja anakuja hapo Benjamin Mkapa na anacheza jinsi anavyotaka comfortably. Kwa sababu gani? Angalau anacheza usiku, lakini ingekuwa ni mechi ya saa 10 usingemuona Raja anafunguka vile ambavyo anafunguka katika dimba la Benjamin Mkapa. Niachie wewe comment yako hapo, unahisi kuna mabadiliko gani ambayo yanawafanya mashabiki wa Simba wasifurahie matokeo licha ya kupata alama zote tatu?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie hivi.
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.